Ndugu mtazamaji, video ambazo unaziona hapo ni video ambazo zinaonyesha sehemu ambapo Bwana Athumani Nyanza baada ya kuuliwa aliweza kufukiwa na mkewe. Tazama.
Kana siku nyingi tu.
Si ndo likaingia humo humo, walirushia humo humo.
Ngapi?
36.
Kaka.
Wakapanda na miogo ile pale kama kuosha.
Zizu. Mimi nipo huku kwake huku kwenye kwake kwenye shimo.
Sasa piga hesabu.
Kwa hapo hapo barabarani, usiende huko, rudi ya huku.
Kuna shimo nne. Huyu naye alikuwepo. Mtu
Hapo hapo utakuta barabarani hapo kuna bodaboda wamekaa watatu hapo kushikia yeye.
Kwema kiasi. Hali halisi kama mnavyoiona.
Ukimuuliza mtu tu hapo anakuonesha hapo.
Hapa ndio maeneo ya nyumbani kwake marehemu Athumani Nyanza, na hiyo ndio nyumba yake. Sehemu ambayo watu wameenda kumuua au kumpotezea maisha yake ni hapa.
Sikiliza hapo, uliza.
Kwa hiyo nyumbani kwake ni hapo, na watu wamekuja kumzika hapa.
Ah, upo kwenye msiba basi tulia hapo hapo, tunakuja hapo hapo.
Yaani wamezika pasipokuwa na matakwa.
Ndugu mtazamaji, video hii inaonyesha reaction ya majirani baada ya kuweza kutambua ya kwamba mtu aliyekuwa akimtafuta Bwana Athumani Nyanza aliweza kufukiwa na mkewe katika eneo palipo na nyumba yao. Hakika ni tukio ambalo limeweza kugusa hisia za watu wengi. Watu wengi hawakutarajia kwamba Bwana Athumani angeweza kuuliwa kikatili namna hiyo, na si kuuliwa tu bali kuweza kuuliwa na mke wake. Kiukweli tukio hili limeacha watu mdomo wazi.
Kwa hiyo shoti ndugu yetu alifukiwa hapa. Kazi tumeimaliza hapa baada ya kugundua.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kushitua ulimwengu ni pamoja na kifo cha Bwana Athumani Nyanza, ambaye huyu bwana alikuwa mfanyakazi ama sound engineering wa Madebe Lidai. Na Bwana Athumani Nyanza aliuliwa na mkewe ama mwanamke aliyekuwa akiishi naye, na walibahatika kupata mtoto na huyo mwanamke. Sasa ndugu na jamaa wao wanaeleza kwamba chanzo cha kifo cha Bwana Athumani Nyanza ni masuala ya mali. Mwanamke aliingiwa na tamaa ya mali kwa sababu jamaa alikuwa amejenga nyumba, kwa hiyo mwanamke akaingiwa na tamaa akataka kumtawala jamaa. Sasa mwanamke akatoa proposal kwamba nyumba iliyojengwa Bwana Athumani iuzwe, lakini Athumani alikataa. Sasa baada ya hapo mwanamke akachukua hatua ya kumuua, na baada ya kumuua alikwenda kuchimba shimo na akamfukia. Lakini baada ya ndugu na jamaa kumtafuta kwa kitambo, kwa kushirikiana na jeshi la polisi, wakaweza kugundua sehemu aliyokuwa amefukiwa. Na hii hapa ni kauli ya kamanda wa jeshi la polisi akizungumza, Afande Muliro.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza mauaji ya mtu aliyejulikana kwa jina la Athumani Nyanza. Mauaji hayo yalitokea huko maeneo ya Zingiziwa baada ya kukutwa mwili wake ukiwa umefukiwa kwenye shimo ambalo lipo karibu na nyumba yake. Polisi Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kumkamata na kumhoji mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Rehema Maulidi mwenye miaka 42. Huyu ni mkazi wa Kigamboni, na mwenzake mmoja ambaye jina tumelihifadhi kwa sababu uchunguzi unaendelea. Hawa wamekamatwa, wanashikiliwa na wanahojiwa kwa kina kuhusiana na tuhuma hizo za mtu ambaye nimemtaja. Taratibu za kisheria zinakamilishwa ili mamlaka zingine za kisheria ziweze kuchukua hatua zaidi.